Hivi utakuwa unamkumbuka Hamisi wa BSS, mmoja ya kijana ambaye aliwika na kufanya vizuri sana katika shindano hilo, I think kama miaka 3 hivi iliyopita. Ngoja nikukumbushe kidogo muonekano wake. Hamisi BSS alikuwa anaonekana ni kijana fulani ambaye alikuwa anapenda kuimba na gitaa, lakini pia alikuwa anakuja katika shindano hilo akiwa amevaa kofia ambayo wengine wanaita kibagarashia, au sio? Na moja ya ngoma ambayo ilimfanya apendwe zaidi na watu ni ile ngoma ya zamani kidogo, ilikuwa inaitwa jina la Lau Nafasi. Ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa ikimfanya apate nafasi kubwa sana wakati akiperform. Ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa inampa ujasiri mkubwa, na nafikiri ni ngoma ambayo ilikuwa ni kama silaha kwa ajili yake. Akipiga sehemu, hata kama watu walikuwa tayari wameonyesha namna ya kutomkubali, basi ile vibe linarudi upya. Lau Nafasi, track tamu ambayo ukisikiliza una enjoy. Sasa Hamisi wa BSS amekuwa katika ukimya kidogo, sio ukimya wa kazi, kwa sababu ukiangalia katika mtandao wake wa YouTube utakutana na ngoma ambayo ina wiki 2 tu toka ameifanya ama ameirelease katika mtandao huo. Inaitwa Shine Remix ambayo ameifanya na Pizzo the One, Hamisi BSS featuring Pizzo the One. So unaweza kugundua kwamba sio kwamba yupo kinyonge, hapana, ila yupo anapiga kazi. Na hapa pia kuna ngoma ambayo ina miezi 3 na viewers almost 27,000, ngoma inaitwa Ringa. Kwa hiyo bado yupo mjini. Sasa Hamisi wa BSS ameingia kwenye headlines. Hii ni kutokana na kauli yake ambayo alisema haelewi kitu kilichosababisha yeye kutojiunga na lebo ya Konde Gang. Unajua wakati Hamisi anawika kulikuwa na tetesi ambazo zilisema Harmonize anahitaji kumsign katika lebo yake Konde Gang, na dili hilo huenda lilikuwa liko serious. Sasa Hamisi BSS amefunguka kwamba hajui nini kilichopelekea mpaka kufikia hatua ya kutoelewa nini kinachoendelea mpaka time hii. Yani anasema alitakiwa kusainiwa na lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang, lakini kukatokea sintofahamu, mzozo kati ya Madam Rita na Harmonize. Lakini pia msanii huyu anadai kwamba hadi leo hii hajui tatizo lilikuwa ni nini hadi ukapelekea Madam Rita kumzibia nafasi ya kujiunga na Konde Gang, ili hali alikuwa hana mkataba wowote na shindano lililomtambulisha la Bongo Star Search kwa maana BSS, ambalo linaongozwa na mwanamama huyo Madam Rita. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanajiuliza maswali kwamba Madam Rita inawezekana akamzibia nafasi Hamisi wa BSS kujiunga katika lebo ya Konde Gang. Kuna wengine walikuwa wanasema no, kuna wengine walikuwa wanasema yes. Wale walikuwa wanasema yes ni kutokana na sintofahamu ambayo pengine huwa wanaiona katika mtandao wa kijamii kati ya Harmonize na Madam Rita. Kama utakuwa unakumbuka, Harmonize ameshawahi kupita katika shindano la BSS na alionekana hajui chochote, kwa maana ya hajui kuimba. So kukawa na utofauti kidogo katika body language. Yani huwezi kumkuta Madam Rita pengine akimwongelea Harmonize vizuri, au Master J akimwongelea Harmonize vizuri, ama pengine kumkuta Harmonize akimwongelea Master J vizuri, ama Harmonize akimwongelea Madam Rita vizuri. Kwa hiyo watu wakachukulia advantage hiyo kwamba inawezekana sintofahamu hii tayari ipo katika mioyo ya watu hawa, ambacho kimepelekea hata Madam Rita kutompa nafasi zaidi Hamisi wa BSS katika lebo ya Konde Gang. Kama utakuwa ulikuwa unafuatilia vizuri, Madam Rita alikuwa anampenda sana na Hamisi, lakini kuna wakati ilifikia alitolewa kwenye mashindano. Madam Rita mpaka alikuwa analia kutokana na kipaji ambacho yuko nacho Hamisi wa BSS, lakini pia namna ambavyo tayari alikuwa anamkosha kutokana na uimbaji wake. Hamisi BSS alikuwa na watu wake, na hasa alivyokuwa akipiga ngoma fulani hivi za taratibu, ngoma ambazo zina inspire watu, kwa maana zina ujumbe ambao una inspire watu, unawavuta watu, unataka watu wasikilize. Kwa hiyo alikuwa ni kama ni silaha yake hivi akiitumia. Lau Nafasi, ngoma ambayo ilikuwa inamtambulisha zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa Hamisi hafahamu ni kwa nini hakujiunga na lebo ya Konde Gang. Kwa nini mpaka sasa hivi hayuko katika lebo ya matajiri hao kutoka Mtwara. Uona mtizamo gani? Weka komenti yako hapo utuambie, unafikiri Madam Rita alikuwa na nafasi zaidi ya kumzibia Hamisi wa BSS kutoingia ama kutosign katika lebo ya Konde Gang, ama unafikiri kuna kitu kingine kiko nyuma ya TV? Weka comment yako hapo, lakini pia usisahau kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, I'm sign out.